Namna hiyo, mtazamaji pamoja na msikilizaji, mbele yako ni kipindi cha ushuhuda, na unayemuona hapa ni mtumishi wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa kabisa kama ambavyo kichwa chetu cha habari kinaeleza. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amepitia mapito makubwa, ikiwemo pito kubwa kabisa la kuweza kufanikiwa kutoroka kwenye ule ulimwengu ambao ni ulimwengu wa shetani kwa 100%, ulimwengu ambao ni maarufu sana, ulimwengu wa Freemason. Na leo tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kusikia ushuhuda wake. Tutakuja kusikia mengi zaidi. Mimi ninayezungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri, na nikuombe tuweze kwenda wote. Tumesafiri hadi hapa Kahama katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, na tupo hapa na mtumishi wa Mungu. Utaweza kumfahamu kwa undani zaidi na utaweza kusikia kuhusu ushuhuda wake tunapoanza hadi pale ambapo itakuwa ni tamati. Ushuhuda ni mrefu, lakini tukuombe twende wote hadi pale mwisho. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Habari za uzima?
Nashukuru Mungu, habari za uzima.
Salama kabisa. Tuanze kwa kukutambua majina yako.
Paul. Okay, kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Joseph Kulwa. Ninayeonekana kwenye picha hapa au kwa yeyote anayenisikiliza ninafahamika kwa majina hayo kwa sasa.
Ndio.
Ndiyo.
Na furaha sana kuwa nawe kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Asante sana, karibu na poleni na safari ya kutoka huko mlikotokea.
Asante sana.
Ndiyo.
Na basi tumshukuru Mungu kwa maombi, uweze kutufungulia kipindi hapo kwa maombi kwa dakika chache hizi, tumshukuru Mungu, alafu tuweze kuanza kuhusu ushuhuda wako. Karibu sana.
Basi wacha tuombe. Ubarikiwe Mungu wetu uketie mahali pa juu palipotukuka mfalume. Ni wakati mwingine ambapo sasa mtoto wako ninaenda kuingia katika utumishi huu kwa njia ya ushuhuda. Ushuhuda ambao Mungu uliweza kuachilia mimi nipite katika mapito hayo, lakini ulijua ni nini faida yake ya mapito hayo. Ni kama kweli yaliumiza moyo wangu, yaliniachia majeraha mengi, na kama kweli inawezekana ni ngumu kusahau, lakini sasa kwa ajili ya hayo Mungu ninaenda kuliinua jina lako kupitia hichi ambacho naenda kukizungumza mahali hapa, ambapo dunia na watu wote wataenda kujifunza na ujumbe mkubwa ambao Mungu umeweka ndani mwangu kwa ajili ya ushuhuda huu. Niongoze vyema nisiweze kusahau chochote, nisiweze kupatwa na shida yoyote, ili Mungu ninapoenda kusema chochote, ulimi wangu au kinywa changu kiwe tayari kusema lolote ambalo ninalijua nililifanya au nililiona likifanyika. Ninajua Mungu hichi ninachoenda kukizungumza, iko mbinu huwa inatumika, watu wengine wanashindwa kuongea, watu wengine wanaugua ghafla, watu wengine wanajisikia tu kuailisha, au vyombo vinavyotumika kurekodi sauti hizi kugoma kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo isiwe kwangu, iwe mimi na vyombo vyote vilivyoko mahali hapa. Damu ya Yesu ituzingire sasa, na moto wako Mungu uzunguke mahali hapa na uzingire, ili chochote kitakachoweza kuachiliwa kisiweze kutufikia hapa tulipo sisi, mimi na mtumishi wa Mungu huyu ambaye yuko hapa atanihoji, na vyombo vyote vya media ambavyo viko hapa, Mungu ninaviweka katika mikono yako, vibaki salama mwanzo hadi tamati ya ushuhuda huu mrefu ambao Mungu ninaenda kuanza dakika chache zijazo, ni kupitia jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Amina. Okay, kama nilivyotangulia kusema, majina yangu ninaitwa Emmanuel Joseph Kulwa, ambaye ninaonekana kwenye runinga yako hapo au kwenye simu yako au kwenye projekta yoyote unayotumia inayosababisha sauti hii inasikika au sura hii kuonekana. Niliyeko mbele yako hapa ni miongoni ya watu ambao waliwahi kujiingiza kwenye kufanikisha maisha kwa kupitia mtandao mmoja maarufu uliojulikana ulimwenguni kote kwa jina la Freemason. Nimewahi kuingia mle kwenye chama hicho na nimekaa mle kwa miaka kama 6. Miaka hiyo 6 kuna mambo niliyapitia, lakini chanzo kikubwa kwa yeyote unayeniangalia na kunisikiliza, ninaomba unifuatilie kwa kina sana. Yamkini uko mwingine ambaye Uliingia kama mimi. Yamkini kuna mtu mwingine ambaye aidha unawaza kuingia kwenye chama hichi kupitia fununu mbalimbali unazozisikia na hali halisi ya ugumu wa maisha ulionao, ni kama sasa unawaza kuingia kwenye chama hichi. Lakini kabla sijaendelea sana, ninakuomba utoke kwenye mawazo hayo, kwani mimi ninayezungumza nimeingia na nimeona nimetumia mali za hao watu, nimeishi nazo kwa miaka 6 na nimezitumia kwa kila jinsi nilivyoweza kupokea masharti. Lakini kama ambavyo umechukua muda kuniangalia, utajifunza vitu vingi, lakini nikuombe uwe tayari kubadilika. Ni kwamba ilikuwa mwaka 2009 mwezi kama wa 8 tarehe 8. Mwaka huo tulikuwa ni kama wa vijana 7 tukiwa hapa hapa Kahama, mtaa mmoja unaitwa Shunu. Tulikutana kwenye mazingira tofauti, lakini zaidi sana hao 7, wanne tulikuwa tunafundisha wote katika sekondari moja iliyoko hapa mjini. Tukiwa huko shuleni, maisha yakaanza kuwa magumu, lakini tukaanza kuibua kila mmoja mawazo ni namna gani tutaweza kutoka katika maisha haya. Lakini chanzo ni mwenzetu mmoja ambaye tulikuwa naye chuoni, alivyoweza kututembelea hapa Kahama akiwa anamiliki gari kubwa. Namaanisha gari yenye bei kubwa sana. Sasa katika hali ya kumwona yeye hivyo, na sisi tukiwa katika hali ya udhaifu kabisa wa maisha, tuliwaza sana kwamba mwenzetu tuliyesoma naye na of course wengine tulikuwa maclassmate wake, lakini sasa ni kama sasa mwenzetu ameshawini. Ndugu yule tulijaribu kumuuliza ni nini sababu ya mafanikio yake, nini siri ya mafanikio yake. Ndugu yule aliweza kutuambia wakati ule tunaongea naye kwamba mambo hayo hapakuwa pahala pake kuweza kutuambia, maana alikuwa ametutembelea kwenye kituo chetu cha kazi, kwa maana ya kwamba kwenye shule tuliokuwa tunafundisha wale watu 4 miongoni ya wale 7, nikiwemo na mimi, tulikuwa tunafundisha shule ile. Basi baada ya kusubiri muda wa kutoka kazini saa 8:40, timetable ya shule ile ilikuwa hivyo, tuliondoka, akatupakia kwenye gari yake, tukaja naye mpaka kwenye huo mtaa nilioanza kusema unaitwa Shunu. Ndipo tulipokaa sehemu kwenye baa moja iko hapo Shunu, sitaitaja kwa jina. Tuliongea pale mambo mengi mengi mengi, ndipo alipoweza kutuambia ya kwamba yeye mali zake alizipata kwa mganga mmoja aliyeko hapa hapa Kahama. Na yeye mtu yule hakuwa ni mtu wa Kahama, yeye asili yake alikuwa ni Mkuria, mtu wa Mara kule. Sasa kitendo chetu kumwona Kahama, tulijua ni nini sababu imemleta hapa. Tukahisi tu ni kwamba labda alikuwa anatutafuta sisi, lakini yeye kumbe tulionana naye kwa bahati mbaya, ambapo sisi ikawa ni kama bahati nzuri kwa kipindi hicho tulivyoweza kuamini. Ndivyo alivyotuambia kwamba kuna mganga mmoja kwenye mtaa mmoja huko hapa Kahama unaitwa Mungula. Aliweza kuenda pale, naye alielekezwa. Alipofika pale akaweza kufanyiwa kila ambacho alienda, ikiwemo kupigiwa ramli, kubaini shida iliyompeleka pale. Ramli yake ilisoma kwamba yeye ni mtu ambaye anahitaji kupata fedha, nazo fedha zile alianza kuongozwa ni namna gani atakavyozipata. Kwa sisi pia tukiwa kwenye mazungumzo kwenye ile baa, aliweza kutuambia jambo lile. Lakini kwa siku hiyo tulikuwa tunatumia kinywaji aina ya pombe, tulilewa, hatukuendelea na mazungumzo hayo, hatimaye tuliyasitisha kwa siku hiyo. Na baada ya hapo, kesho yake tulikutana mida ya saa 9, wengine tumeshatoka kibaruani. Hapo ndipo tuliendelea tena na hiyo story, akituambia kwamba andaeni fedha, kila mmoja aandae noti ya mwisho kabisa kwa ukubwa hapa Tanzania, kisha nitawapeleka. Ni kweli tulifanya hivyo, wengine walikoswa wakasubiri mishahara yao, na mishahara yao ilivyoweza kufika, Tuliweza kufanya hivyo. Tukachukua kila mmoja noti ya 10,000, ambapo kwa mwaka huo noti ya 10,000 haikuwa kama inayotumika kwa sasa. Ilikuwa ni nyingine kubwa yenye rangi nyekundu iliyokolea, na hisi watu wa miaka hiyo wanafahamu, ambao walikuwa ni wakubwa kwa mwaka huu 2009. Basi tulivyopata fedha, alitubeba kwenye gari yake na kutupeleka kwa huyo mganga. Na ndipo safari yangu ya kujiunga na mtandao huu wa Freemason ilipoweza kuanzia. Na ilianzaje? Naomba uendelee kunifuatilia, lakini kama nilivyotangulia kusema, wakati unanitazama, wakati unanisikiliza, nuia kujifunza, nuia kubadilika. Kama ulikuwa na malengo ya kuingia kwenye huu mtandao, ninakusihi uache, na kama hujaamini, endelea kuniangalia, endelea kunisikiliza ili uweze kujifunza. Ndugu huyu alivyotubeba na kutupeleka kwa huyo mganga, tulifika mahali pale. Ni kweli ni kwenye nyumba ambayo watu ukiambiwa pale ni kwa mganga huwezi kuamini, lakini kwa uelewa wangu ambao nilionao leo, yule hakuwa ni mganga, ila yule ni agent ambaye anawasajili watu kuingia kwenye chama hichi. Kwa yeyote unayeniangalia kunisikiliza kwa sasa, kwamba Freemason wameshabadilika sana. Ni wanatafuta namna gani watauteka huu ulimwengu na kuwafanya watu wote walio katika hii dunia wanaishi kwa mujibu wa masharti yao. Wamejaribu kuangalia namna gani watu wataweza kuingia kwa hiari yao, sasa wakagundua kwamba ni ngumu kuwafanya kuwa wengi kwa wakati mfupi. Walichoamua sasa, wametafuta waganga ambao ni wanaonekana kama waganga wa kienyeji, ambapo wanaangalia kila anayeenda na hitaji la mafanikio, ndipo wanaweza kuingiza vitu vyao ndani mwake, ikiwepo na kumpa dawa za kuchoma zinazokuwa yani ni kama maubani fulani yananukia kama maudi, ambao madawa yale baada ya kufanyiwa wanaanza kukuoperate kwa kila wanachoagiza utafanya. Ni kweli sisi ndugu huyu alitupeleka pale, tukafika kwa yule mganga aliyejitambulisha kwa jina lile ambalo sitalitaja hapa, na ikitokea kulitaja nitalitaja, maana sina uoga, ninaye Yesu, nimemdhibitisha. Okay. Tulipofika pale akatutambulisha yule ndugu yetu kwamba mheshimiwa, ninao watu hawa watatu. Maana kwenye kwenda tulienda watatu, mwingine hakuweza kufaulu kwenda, maana ilitokea ni kama roho wa Mungu alimwepusha na hilo janga kwa kufiwa na ndugu yake mmoja, akalazimika kusafiri. Sasa akiwa kule ikawa ni kwamba atakaporudi atakuja na yeye kupelekwa kivyake. Kwa mganga tulienda watatu. Lakini hapo mwanzo nilianza kusema kwamba tulikuwa ni kikundi cha watu 7, lakini wacha nianze kusema na hawa watatu, lakini hawa watatu wengine ukitoa huyu mmoja ambaye nimesema alienda kuhudhuria msiba, nitatoa taarifa zao vizuri. Tulifika wale watatu tukapokelewa. Tulipofika mle kwenye kilinge, ni sehemu ambayo ilikuwa imetandikwa tu mikeka. Ni sehemu ambayo palikuwa na sehemu kama ya ibada, kama msaafu. Kwa walio wote mnanitazama, kama we ni Muislamu unaelewa nini maana ya msaafu. Yaani maana ni kamkeka kadogo kanakoweza kuwa urefu wake ni kama futi 3, upana wake ni kama futi 1.5, kadogo tu kwa ajili ya swala za Kiislamu. Basi palikuwepo na eneo hilo ni kama la swala. Basi tukaa tunakalishwa mmoja mmoja kwenye kale kamsaafu, unatoa na ile noti kubwa kuliko yote kwenye nchi unayoishi. Maana haikusemwa Tanzania, ni kwamba utoe noti kubwa yani kubwa kuliko zote kwenye nchi unayotokea. It means kwamba hawa watu wanasajili na watu wengine ambao sio wa nchi hii kama Tanzania. Unakuta wengine wanatoka nje ya nchi kama huko Rwanda wapi, wanafika pale na noti zao kubwa kwenye nchi, hata kama ni sarafu, kama ndio kubwa kuliko zote katika nchi yako, uje nayo hiyo. Nilikuwa wa kwanza kuitwa, nikafika pale nikatoa ile fedha, lakini theni niliambiwa ninyoshe mkono wangu wa kulia.
Nilinyosha mkono kwa kukigeuza kiganja changu namna hii, na ndipo yule ndugu alinimwagia maji fulani. Yale maji yalichuruzika. Yalivyochuruzika yakachuruzikia kama kwenye kamfereji fulani kalisha tengenezwa. Yalivyochuruzika yakaya yanaelekea kule aliko yeye, kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinayasubiria kama kuyakinga. Na baada tu ya kuyakinga, yule ndugu alianza kuangalia mle, maana kile kitu kilichokinga kilikuwa kina maji pia. Alianza kuangalia mle akiwa ametulia. Mimi sikuweza kuona kwa kweli ni kipi alichokuwa anaona mle kwenye yale maji, ila nilianza tu kusikia kitu kinasema safi sana, ndiyo, haina shida. Ni maneno yaliyosikika yakisemwa na yule mtu, hayo niliyoyataja. Okay, mimi nikajua sasa ni kitu kizuri labda kinaendelea. Lakini muda mfupi baada ya hapo akaachana na kuangalia kwenye yale maji, akawa amenisemesha sasa. Akaniuliza jina, unaitwa nani? Nikajitambulisha kwa jina hili hili nililojitambulisha hapo mwanzo kwamba mimi naitwa Emmanuel Joseph Kurwa. Maana before hapo nilikuwa tunasali AIC. Ni AIC ni kanisa moja liko hapa hapa Kahama, mtaa mmoja wa Nyahanga. Kwa hiyo nilivyojitambulisha kwa jina la Emmanuel, akasema tukiwa hapa mnatakiwa muangalie ni majina yapi ya Kiislamu ambayo ninyi huwa mnayapenda mkisikia mtu anaitwa. Kwa mfano wewe huwa unafurahishwa na jina gani? Ndipo mimi nilisema mimi huwa nafurahishwa na jina la Asuman. Basi baada ya hapo alibadilisha sasa kuniita, akawa ananiita Sheikh Osmani. Akanisalimia kwa lugha ya Kiislamu ambapo alinifundisha, nilikuwa sijui lugha yenyewe, ni wanasalimianaga salamu alaikum, nami nilirudisha kwa jinsi alivyonielekeza wa alaikum salam. Basi baada ya kutoa salamu hiyo akasema safi sana. Akanisifia kwa jinsi ulimi wangu ulivyo mwepesi kushika maneno kama hayo, na akaniahidi nitaweza kupata hata lengo langu lililonipeleka pale kwa wepesi sana, maana sijasumbua. Baada ya hapo akaniambia maneno haya, ni kwamba una shida kupata mali, sema ndio au hapana. Nikasema ndio. Utajiri wako ulionao kwa mujibu wa nyota yako tulivyoisoma. Haya ni maneno yake sasa. Akasema utajiri wako kwa mujibu wa nyota yako tulivyoisoma hapa ni kwamba wewe utajiri wako hautakiwi kufanya kazi yoyote kuupata, bali unatakiwa kuelekezwa masharti fulani kisha utapata hela. Kwa kweli mimi nilijisikia furaha sana kusikia maneno hayo, kwa sababu ni ndicho kitu tulichokitamani kwa kundi letu wote, baada ya kumwona ndugu yetu yule alivyokuja na gari moja aina ya Hama, na akatuhakikishia kwamba tena akanisifia kwa kuniambia, kwa utajiri wako ninavyouona, hata huyu aliyewaleta nyota yako wewe iko juu, it means kwamba utajiri wako utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwake alionao. Binafsi mtazamaji au msikilizaji unayenisikiliza, nilijisikia faraja sana, na hapo ndipo nikaanza kuona sasa kwamba mimi nimetoka kimaisha. Ni kweli nikaendelea kupokea maelekezo pale. Maelekezo menyewe yalikuwa ni kama ifuatavyo, ni kwamba je, mali hizi ambazo unazipata na ninakuhakikishia kwamba umezipata kwa waganga zinaweza zikawa na masharti fulani. Je, uko tayari kuyatekeleza? Nikamwambia niko tayari. Nilijibu jibu hilo bila kujua kwamba kwenye swali lile kunaweza kukaa na masharti mengine ambayo siwezi kuyatekeleza. Lakini zaidi sana nilikuwa tu nimejawa na ile furaha ya kuambia kwamba utajiri wangu utakuwa ni mkubwa kuliko tajiri aliyetupeleka. Basi nikajibu hivyo kwamba niko tayari. Akasema asante sana. Akaniuliza kwa mfano, ikitokea ukapata pesa nyingi kabisa, ukamiliki labda mabasi mengi kabisa, ikatokea tukakwambia basi zako zote au kama ziko 20 basi 10 ziwe zinadondoka njiani kwa maana ya kupata ajali na kuua watu, ili wewe utajiri wako uongezeke. Unaweza ukawa tayari au utazihurumia hizo roho? Kwa kweli mtazamaji au msikilizaji unaniangalia, nilistaki kidogo, yani kwa maana nilitulia, sikujibu haraka. Lakini nikakumbuka sauti inaniambia umeshakuwa tajiri, kwa nini unashindwa kuongea? Nikajikuta kinywa changu kinasema niko tayari. Na ikumbuke kama nilivyoweza kuanza kusema kwamba Freemason kwa sasa wanatumia maagenti kwa maana ya waganga wa kienyeji kuwafanya watu wawe wanachama wa chama hicho, hata wale ambao hawakuenda kwa waganga hao wamenuia kujiunga na Freemason. Basi na nilivyosema mwanzo kwamba ukifika pale kuna vitu wanakufanyia ili wewe waanze kukumonta sasa, yani wakuongoze kwa jinsi wanavyotaka. Hautakuwa na uwezo wa kutoa jibu hapana, kwa sababu mimi ninayesema ndo mambo yaliyonitokea. Baada ya kukiri kwa kinywa changu kwamba niko tayari, niliweza kuambiwa kitu kimoja. Je, ikitokea kafara ya mabasi imefanyika, ikatokea kafara nyingine sasa, labda unajua, wakaniambia kumbuka kwamba utajiri huu utaongozwa na kutoa damu za wanyama na binadamu wasiokuwa na uhusiano na wewe kabisa. Je, wewe una uwezo wa kushindwa kumtoa kafara mtu ambaye kwanza sio ndugu yako? Basi nikiwa ninajaribu kuwaza kujibu, mwenzangu aliyekuwa pembeni akaniita kwa jina ambalo tulikuwa tunajiita mtaani. Mimi enzi hizo nilikuwa najiita Chako Owner, yani kwa Kiswahili mmiliki mikaa, ndo majina yetu ya mtaani tulikuwa tunajiita. Kwa jamaa yangu ambaye alikuwa anajiita ni Chako Tela, akawa ameniambia bwana kubali. Basi mimi nikaa nimekubali. Baada ya kukubali hapo, basi mganga yule aliendelea kuniuliza kwamba je, ikitokea jambo hili linahitaji sasa lifanyike tena, yani ile sacrifice iweze kufanyika kwa mtu ambaye labda hata kama ni ndugu yako, aidha ni mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, au wa ndugu tu mwingine, unaweza ukawa tayari kulifanya regardless kwamba halilengi watoto wako direct. Pale kwa kweli sikusumbuka kujibu, nilisema niko tayari. Basi swali la mwisho lilikuja sasa, je, ikitokea kwamba wewe sasa watu wa nyumba yako kwa maana ya watoto wako, mke wako wako pale nyumbani, yaani ikawa hawawezi kukumbwa na jambo hili, ila wakawa wako tayari kukumbwa ndugu zako wa karibu sana. For example, labda baba, mama, bibi, shangazi, kaka zako, dada zako, unaweza ukawa tayari kufanya. Kwa kweli pale naomba niseme kwamba ni kama vile dawa zilizokuwa zimetengenezwa ni kama zilifeli. Niliweza kusema kwamba kwa kweli kwa hao watu siko tayari, kwa sababu ni watu ambao mimi natamani nikipata mali hizi niweze kula nao. Basi baada ya hapo niliambiwa nitoke, na hiyo kutoka niliambiwa ni kama vile huyo ndugu alikuwa ameshaghadhabika kwa jibu lile, lakini baada ya kutolewa nilienda kupewa maji fulani yapo kwenye bakuri nioge kichwani. Nilioga kichwani, then nikarudishwa tena. Nilivyorudishwa nikali nimeulizwa swali lile lile, lakini likali limeboreshwa kidogo kwa kuulizwa hivi: ikitokea unataka utajiri huu ila ukapewa sharti moja la kumtoa ndugu yako, na utambue kwamba ndugu yako mko katika hii dunia na dunia hii ni ya Mungu, hivi unahisi ni vyema uhudhurie msibani kwake amekufa, regardless huna faida na kifo chake zaidi ya kulia, au unaonaje ukihudhuria kifo chake yeye, lakini baada ya kifo chake huyo Wewe ni faida kwako. Unapata ugumu gani kuona tu ni vyema afe yeye ili wewe uweze kufanikiwa? Kwa sababu kwanza wewe utaishi maisha yote hapa duniani kwa kalenda ambayo Mungu amekuwekea. Kwa hali ile huwa ninahisi na maji yale niliyooga kichwani yalikuwa yametoa ule uwezo wa kujisimamia. Nilijikuta ninasema tu kwamba niko tayari. Nikaanza kutajua vyeo sasa. Baba, niko tayari. Mama, niko tayari. Kaka, niko tayari. Dada, niko tayari. Mke wako, nikanyamaza. Mwanao, nikanyamaza. Basi nilivyonyamaza tena, nilitolewa nje kwenda kunawa maji ya aina ile tena kichwani, lakini yalikuwa yamebadilika rangi. Mengine yalikuwa ni meupe sana, lakini haya niliyokuja kupewa ni kama vile nguo ilikuwa ina damu imesuuzwa, maji yakaa ni kama vile yana hali ya wekundu wekundu, lakini haujakolea. Nikayaoga tena yale maji, then nimerudishwa. Na nikiwa ninazungumza kwa wewe ambaye maneno haya unayafuatilia ukiwa na akili timamu, ni kwa nini nilikuwa ninatolewa tu kwenda kuoga na ninakubali kuoga? Lakini ungekuwa ni wewe, je, ungeendelea kuoga ukiwa na hali hiyo ya akili ulionao sasa, au kama hii nilionao mimi? Jibu linakuja kwamba ungeoga mara moja, mara nyingine usingeweza kurudia kwa sababu hujui kinachoendelea. Lakini mimi niliendelea kukubaliana na kuoga kiasi hicho, na nilivyooga, nilivyoweza kurudishwa mle ndani, niliweza kukiri kwamba iwe mke iwe mtoto, whatever the case, madam ninataka utajiri, nina uwezo wa kutoa kafara yote. Kwa kumbe kwa kufanya hivyo mimi ndo nilikuwa ninasajiliwa rasmi, kwa maana ya kwamba nilikuwa nakula kiapo cha kuweza kuingia kwenye chama hicho. Okay, baada ya kusajiliwa kiasi kile, sasa mimi nilitolewa nje na nilienda kukaa sehemu moja. Sikuelekezwa nikae tu kwamba labda kaa hapa, nilitoka tu mle nikakaa, nikaanza kuiona future yangu ya baadaye. Nikaanza kuona ni mtu ambaye ni tajiri. Nilikuwa nikifumba macho hivi ninajiona na drive gari, na miliki mijengo mikubwa kwa maana ya majumba, na miliki taasisi kubwa kama maduka. Lakini pia mimi nilikuwa mwalimu, nikaa naona nina shule yangu kubwa sana, na nilikuwa na shule nyingi sana hapa Tanzania, na nikaanza kuona nina shule mpaka nje za nchi. Kweli nilianza kujisikia faraja juu ya ndoto hizo ambazo nilikuwa nikiziota niko macho. Yaani ni kama vision fulani ikawa inakuja, kama ninaonyeshwa picha ninayoielekea baada ya kiapo hicho. Ndugu zangu watazamaji, popote pale duniani unaponiangalia, iwe ni hapa nchini au popote pale media hii inapofika, media ya Promover, naomba unisikilize vizuri kabisa, usije ukawaza kama nilivyowaza mimi. Basi nikiwa katika kuonyeshwa maono hayo ya utajiri ninaoelekea, ni kwamba niliweza kuingia kwenye kuanza kuona na maamuzi yangu yanakubaliana. Nikaanza kuvaa uhusika wa kile kiapo nilichokiapa mle ndani kilingeni. Lakini nikiwa nimekaa pale sasa, ninaanza kuvaa uhusika, kwa maana ya kwamba sasa nikaanza kuhisi swala la kuua mtu ni la kawaida. Kwanza nikaingia kwenye manunguniko ya kujilaumu. Hivi kwa nini nilikuwa nataka kugoma kuua mimi? Kwani kuua kuna shida gani ili mimi niwe tajiri? Yaani nikaingia kwenye kujiona mimi ni mjinga, nikaingia kujinungunikia kwa nini nilikuwa nataka kupoteza bahati. Na nikaingia kumshukuru Mungu, nikaa nanyosha mpaka mikono namna hii, asante Mungu uliyenipa ujasiri wa kula kiapo hichi na kusema maneno hayo. Lakini basi nikiwa niko nje pale, rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa hilo la jina la Chakotela akawa naye ameingia kwenye kiapo hicho hicho, lakini naye aliongozwa kwa yale yale niliyosimulia mimi, ila kwa bahati nzuri mwenzangu hakuweza kusumbua wala hakuogeshwa maji ya aina yoyote zaidi ya ile dawa ya mwanzo ambayo kabla hujaingia mle ni lazima uchomewe kwanza, unafunikwa na shuka fulani ambayo ni inahakikisha ile dawa imevukiza ule moshi mpaka umeisha, ndipo ufunuliwe ile shuka. Basi muda mfupi akawa ameingia na ndugu yetu mwingine aliyekuwa anajiita kwa jina la Dude. Ni kwa nini tulikuwa tunajiita majina haya? Ni kwamba Wakati ninaingia kwenye maamuzi haya, nilikuwa na maisha yale ya kijana tu, wale vijana wa sera wa mtaani. Ni kweli sawa, nilikuwa ni professional, ninafanya kazi ya ualimu, lakini tulikuwa na ile maisha ya ujana, usera usera. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sana majina ya AKA. Basi muda mfupi na yule ndugu yetu mwingine Dude, naye akawa ameongozwa kile kiapo, akawa amemaliza. Lakini tulitofautiana kwa kila mmoja alivyoweza kuongozwa. Baada ya kiapo, mimi niliitwa tena kwenda kupewa mwongozo unaofuata. Mwongozo huo ulikuwa ni kama ifuatavyo. Baada ya kuitwa mle ndani kilingeni, nikaambiwa hivi: utakapotoka hapa muda wowote, nenda katafute kipande cheusi cha nguo, na ukatafute kipande cheusi, no, ukatafute na kipande kingine chekundu cha nguo. Then itakapofika saa 8:01 ukachukue mchanga wa kwenye kaburi ambalo hata kama limejengelewa halijafunikwa juu, kwa maana kama vile ambavyo huwa makaburi ya Kiislamu yanakuwa
Saa 8 usiku mchana.
usiku. Hiyo ilikuwa saa 8 usiku wa manane kabisa. Na nikaambiwa saa 8:05 uwe umeshatafuta njia panda ambayo kutoka saa 8:01 na saa 8:05 ikukute huko njia panda ile. Inafika saa 8:05 ya usiku, uweze kuchota mchanga pande zote nne za ile njia panda kabla haijafika saa 8:06. Na baada ya muda huo kufika saa 8:06 uongoze kuelekea nyumbani kwako, lakini ukatafute sehemu ambapo utaweka vitu hivyo, na vitu hivyo ukaviweke kwenye chombo, kwa maana ya begi. Kanunue begi au kitu chochote ambacho kitakuwa na uwezo wa kufungwa, ukanunue. Na baada ya muda huo utasubiria ndani ya siku kadhaa, tutakuja kukuambia kwamba mzigo wako wa fedha uko tayari. Ni kweli nilifanya kama nilivyoelekezwa. Nikaenda nikachukua mchanga wa makaburini muda huo saa 8:01. Saa 8:02 hiyo nikaongoza njia kwa spidi kubwa sana nikiwa ninakimbia kuelekea sehemu ambapo nilikuwa nimeshaona njia panda ipo. Na kweli ilivyofika saa 8:04 nikawa nimefika maeneo yale, na ilivyofika tu saa 8 ya usiku na dakika 5 nikaanza kuzishughulikia hizo njia panda, kuzichota mchanga wake. Niliambiwa nitaanzia na njia inayotokea mashariki, then nitachukua magharibi, lakini baada ya hapo nitachukua kwenye njia panda ya kaskazini, then nitamalizia na kusini, kisha niongoze njia kuelekea nyumbani bila kugeuka nyuma. Na nikwambie kidogo, wakati unanisikiliza na kuniangalia, kuna watu wengi wamejaribu kuzungumza mambo haya ya Freemason, na ni kama watu leo wanasemekana ni kama tu waigizaji, lakini nikwambie kuna watu wameyazungumza, watu wale wameyasema, na kwa mfano wa majina nitawataja hapo baadaye, ila endelea kunifuatilia. Kweli baada ya kuchukua ule mchanga, mimi niliongoza mpaka nyumbani kwangu. Nikafika mida kama ya saa 9, maana niliambiwa nitumie usafiri wa miguu bila kutumia chombo chochote, kwa maana ya kwamba sasa ninatoka kwenye shida hiyo niingie kwenye usafiri ambao wao au mimi moyo wangu unataka. Make niliulizwa, unakoona makaburi yako kunahitajika kwenda na usafiri gani? Nikasema labda pikipiki au baiskeli. Wakasema ukitumia baiskeli ina maana utakuwa tajiri, lakini usafiri wako utakuwa ni baiskeli. Ukitumia pikipiki ina maana utakuwa tajiri, ila usafiri wako wewe itakuwa ni pikipiki maisha yako yote. Lakini ukitumia miguu Hiyo ni kwamba ni jinsi gani hauna usafiri, na kwa sababu miguu sio usafiri, basi utakavyopata hela utakuwa na willing ya kuweza kufanya jambo lolote, na utakalolifanya hela hizo zitakuwa tayari kufanya jambo lililoamua wewe moyoni mwako. Lakini kama utatumia pikipiki au baskeli na ukaja ukanunua gari, gari ile ni lazima iharibike na hatima yake utarudi tu kwenye pikipiki. Basi niliona kwamba kuliko nijitabirie kutumia usafiri wa baskeli au pikipiki, ni bora niende kwa mguu ili baadaye nitakapopata hela niweze kununua gari. Na kama ilivyo inajulikana kwamba usafiri mzuri kwa kila mtu huwa tunatamani kumiliki gari. Ni wachache sana watakaoweza kusema kwamba wao hawataki gari, wanapenda kutembea na mguu au baskeli au pikipiki. Watakuwa wanadanganya. Basi mimi nilitumia usafiri huo wa mguu, na kwa hiyo nilivyotoka kuchukua ule mchanga nikaanza kutembea kuelekea nyumbani kwangu, na mnamo kwenye saa 9 around kama na dakika 10.